Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na wakati huu tunaitazama NATO ambapo nchi hizo zipo katika mpango wa kuimarisha utengenezaji wa silaha kwa ajili ya Ukraine. Mawaziri wa ulinzi kutoka nchini Ujerumani, Ufaransa, Poland, Italia na Uingereza wamekutana mjini Berlin kujadili hatua za kuimarisha usalama na ulinzi wa bara la Ulaya. Leo ni Jumanne, siku ambapo nchi za Magharibi hasa NATO waliamua kukutana kwa ajili ya kujadili ni namna gani watakavyoweza kukabiliana na Urusi, hasa baada ya kurusha kombora lake la masafa marefu, kombora la Oreshnik. Mawaziri wa ulinzi kutoka Ujerumani Boris Pistorius pamoja na mawaziri wengine wa mataifa ya Ufaransa, Poland na kwingineko katika NATO wamekutana siku ya leo, na mjadala wao ni juu ya namna gani ya kuiwezesha Ukraine katika kupambana na Urusi. Kwa upande wa Boris Pistorius, waziri wa ulinzi wa Ujerumani, amesema Ujerumani na nchi nyingine wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO wanapanga kuimarisha utengenezaji wa silaha ndani ya Ukraine kujibu hatua za Urusi katika vita vinavyoendelea. Pistorius aidha amesema utengenezaji na manunuzi ya drone zinazoendeshwa kutumia akili mnembe kwa maana AI ni jambo la kipaumbele pamoja na ushirikiano mzuri zaidi kusaidia utengenezaji wa silaha. Waziri huyo wa ulinzi wa Ujerumani alisema Ukraine lazima iweze kuchukua hatua katika nafasi imara ya kuwa na nguvu, akisema uvamizi wa Urusi nchini humo umechukua mwelekeo wa kimataifa, akirejelea wanajeshi wanaokadiriwa kufikia 10,000 kutoka Korea Kaskazini, ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin amewaleta nchini mwake kuwapa mafunzo ili wakapigane nchini Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov ameunganishwa kwenye mkutano wa Berlin kwa muda wa nusu saa. Waziri Pistorius alisema hatua ya Urusi kuishambulia Ukraine kwa kutumia kombora jipya la masafa ya kati ambalo lina athari za kiusalama kwa bara zima la Ulaya imekuwa na dhima muhimu wakati wa mazungumzo ya mjini Berlin. Pistorius amesema hatua za Urusi nchini Ukraine zinawaathiri watu nchini Ujerumani na nchi nyingine wanachama wa jumuiya ya NATO, na bila kujali ikiwa asilimia 2, 2.5 au 3 ya pato jumla la kitaifa linatumiwa kwa ajili ya ulinzi siku za mbele. Lengo la nchi za wanachama wa NATO ni kuziba mapengo ya mapungufu ya uwezo wa kiulinzi ili kuhakikisha uthabiti katika kuepusha mashambulizi. Ufaransa imeapa kupeleka mfumo wa ulinzi wa makombora huko Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Ufaransa Sebastien Lecornu alisema Ufaransa itapeleka mfumo wa ulinzi wa anga wa Mistral dhidi ya makombora ya masafa mafupi nchini Ukraine katika wiki zijazo. Amesema unahitaji kutafakari upya mwelekeo kuhusu usalama wa ulinzi katika kipindi cha miaka 10 hadi 15 ijayo, na kiwango cha matumizi ya silaha mbili lazima lifikiliwe. Lakini pia ni muhimu kutumia fedha vizuri. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Poland Władysław Kosiniak amesema nchi yake itatumia asilimia 4.2 ya pato jumla la kitaifa kwa ajili ya ulinzi mwaka huu na kwamba kiwango hiki kitaongezwa hadi asilimia 4.7 mwaka ujao. Waziri huyo wa ulinzi pia amesema leo tunakabiliwa na kitisho kikubwa kabisa tangu vita vikuu vya pili vya dunia. Leo tungali tuna muda, hivi punde muda utatupa mkono, amesema waziri huyo. Mawaziri hao wa ulinzi pia walikutana chini ya kiwingu cha kurejea madarakani kwa rais wa Marekani na mkosoaji mkubwa wa jumuiya ya NATO pamoja na Ulaya, Donald Trump. Trump ambaye anatarajiwa kuapishwa Januari 20 mwakani, ameitaka Ulaya iwekeze fedha zaidi katika usalama wake na anatarajiwa kupunguza msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Kufuatia ridhaa ya hivi karibuni ya Marekani na Uingereza, Ukraine imeanza kutumia makombora yaliyotengenezwa nchini Marekani chapa ATACMS na makombora ya Uingereza chapa Storm Shadow kuyalenga maeneo ya kijeshi nchini Urusi. Rais Putin, kutokana na mashambulizi haya, alijibu kwa kuagiza shambulio la kombora katika mji wa Ukraine wa Dnipro ambao una idadi jumla ya wakazi zaidi ya milioni 1 kwa kutumia kombora jipya la masafa ya kati Alhamisi asubuhi wiki iliyopita. Alilipongeza jaribio la kombora hilo chapa Oreshnik na alisema litatengenezwa kwa wingi. Urusi inasema kombora hilo linasafiri kwa kasi kubwa sana kiasi cha kuifanya kuwa vigumu kwa mifumo ya ulinzi dhidi ya makombora kulitungua. Wataalamu wanasema kombora hilo huenda kiufundi pia likawekwa chini ya nyuklia.
Katika kufanya mashambulizi katika mataifa ya NATO ambayo yanaendelea na umiminaji wa silaha nchini Ukraine, yakiwa ni pamoja na Marekani, Ufaransa pamoja na Ujerumani na mataifa yote ya NATO ambayo yameapa kwa ajili ya kuilinda Ukraine kwa kuipa silaha kwa wingi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kusihi tu uzidi kuendelea kuwa nasi wakati wote, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote uweze kuyafahamu haya kupitia The World News.